Jambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wafanyabiashara wa samaki na wakaangaji samaki 50 katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameshindwa kufanya biashara hiyo kwa takribani siku tatu sasa kutokana na uhaba wa samaki uliosababishwa na hali mbaya ya hewa baharini. Kurasa leo imeshuhudia meza za wafanyabiashara hao zikiwa tupu kutokana na kufika sokoni hapo na kukaa bila kufanya biashara yoyote.
Kama hivyo nimekuelekeza, muda kama wiki mbili hivi sasa hivi samaki ni shida, kwa hiyo tumeathirika kiasi kikubwa tu. Unajua biashara zetu hapa ni samaki, ndio zao letu la biashara hapa. Kama mavuno ya samaki yakiwa machache, na sisi tunakuwa tunaumia zaidi.
Tumeathirika sana kwa sababu bila ya samaki, inajulikana kwamba samaki ndio economic activities katika soko la samaki Feri. Kwa hiyo kama samaki hawatotoka, inamaanisha hata biashara zozote, wakaangaji, wanaouza kule, hata wanaouza pilipili, umeona bwana, wote wanaathirika kwa ujumla. Umeelewa bwana? Kwa hiyo upotevu wa samaki katika bahari inatuathiri watu wote kwenye samaki.
Sababu unakuja hapa kazi hakuna, tunaathirika, hatupati hela mpaka mbala mwezi ipotee kidogo, samaki wapatikane, tutapiga kazi hapa.
Na kutokana na hali hiyo sasa, ni kwa siku ngapi hujafanya kazi?
Hapa tuna kama siku ya tatu hivi samaki umekuwa adimu sana.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Mikocheni A wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa ukarabati wa barabara hiyo kwa kuwa imekuwa na mashimo makubwa ambayo yanasababisha maji kutuama hasa kipindi hiki mvua zinaponyesha. Wamesema kutokana na kuwepo kwa mashimo hayo, magari yamekuwa yakipita kwa shida na hivyo kusababisha msongamano, jambo ambalo wanasema kama ungemalizika ukarabati wake changamoto hiyo isingejitokeza.
Mimi nafikiri wahusika wangejaribu kuliangalia hili swala, kwa sababu hii imekuwa ikisumbua mara kwa mara. Kama wameweza kusaidia kujenga mpaka pale, ingesaidia kabisa wakamalizia.
Barabara ni mbaya, imeharibika, ina mabonde mengi, na hapa kwenye hii sehemu walikuwa nani walipozibaziba kwa kutumia huu mchanga na kokoto kokoto hizi hazijatulia vizuri. Kwa hiyo nakuta hata gari aidha sisi wa bodaboda ndio hatari zaidi. Kwa mfano kama hivi nimepakia kimzigo changu hapa kidogo, kupita hapa ni shida, tairi zinapasuka.
So inatakiwa kufanyika kwamba maeneo kama haya yanahitaji ukarabati wa hali ya juu, kwa sababu magari yanayopita ni mengi, isitoshe na magari mengine yanayopita yana uzito tofauti na barabara yetu jinsi ilivyo.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu nchini Tanzania Tigo leo imekabidhi zawadi zake kwa washindi waliojishindia kwenye promotion ya Tumia Tigo Pesa na uweze kushinda mpaka shilingi milioni 15. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi washindi 20 waliojishindia viwango mbalimbali vya fedha, meneja wa wateja maalum wa Tigo Bi Mary Ruta amesema promotion hiyo inalenga kutimiza ndoto za Watanzania wengi ambao ni wateja wa Tigo Pesa, kuwapatia fedha taslim kuanzia 500,000 hadi shilingi milioni 15.
Idadi kubwa ya washindi wametoka Dar es Salaam, lakini ni kutokana tu na kwamba wateja wengi wetu wapo eneo hili la Dar es Salaam na wengi wanaofanya miamala ya Tigo Pesa wako eneo hili la Dar es Salaam, Morogoro na Tanga. Kwa hiyo ninawasihi wale wa mikoani, tumia Tigo Pesa ili na wewe ongeza nafasi zako za kushinda kwa kufanya miamala mingi ya Tigo Pesa.
Sisitiza kwa kila unachokifanya, kwa kila muamala unaofanya kwenye Tigo Pesa, unakupa nafasi ya kuweza kuchukua milioni 15, milioni 10 au milioni 5.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.